Majay, hongereni bwana kwa kufanya usajili mpya wa kumchukua kijana Jonijoo.
Asante sana.
Imekuwa ni surprise kubwa sana kwa watu wengi, na moja kwa moja tafsiri ya watu wanahisi kwamba Majizzo anafanya revenge kwa sababu Wasafi walimchukua Maulidi Kitenge ambaye alikuwa mtu muhimu kwenye radio, then sasa hivi Jonijoo amemtoa tena Wasafi kuja EFM. Hiyo unaiongeleaje hiyo dhana hiyo?
Sidhani kama ni sahihi ukisema revenge au watu wakisema revenge, kwa sababu revenge mara nyingi haichukuagi muda. Yaani kama ukiwa kwenye ulingo, mtu akikupiga ngumi inatakiwa urudishie hapo kabla ngumi haijapoa. Hiyo ndio revenge. Lakini kama kitu kimefanyika mwaka jana mwezi wa 10, sasa hivi karibu miezi 7-8 imepita, tukiita revenge kidogo inakuwa si sahihi. Kwa hiyo kwenye sura ya revenge hiyo sidhani, na wala si sawa tukisema tunaitreat kama revenge.
Well, ni kitu gani ambacho umekiona kwa Jonijoo, kwa sababu watangazaji wako wengi ambao ungeweza kupata nafasi hapo?
Jonijoo ni kijana ambaye mimi namkubali sana muda mrefu tangu akiwa kwa rafiki yangu Reule kule Times FM, na harakati za mimi kufanya naye kazi yeye tulizianza nao kipindi hicho, tulifikia sehemu nzuri tu. Kwa bahati mbaya mimi nikasafiri, ilikuwa nikirudi safari je tuendelee, nilivyorudi ikawa ashachukuliwa na Wasafi. Lakini sio kwamba tumeanza mchakato leo, ni muda mrefu tangu akiwa Times. Tena wakati yupo Times nilikuwa naongea na bosi wake, sababu ni mshikaji wangu, nikawa naona kuna kijana wako namhitaji hapo, akaniambia sawa, ongea naye.
Yeah. Unahisi kwa format ya EFM, kwa sababu nyinyi mko kimtaa, uswazi, wakati mwingine mambo ya singeli na of course na burudani, anafiti kwa format ya vipindi vyenu?
Sana. Unajua sisi ni watu wa entertainment. Wakati tunaanza kituo tulikuwa tunasema tuna focus moja kwa moja na watu wa hali ya chini, lakini watu wa hali ya chini kama unavyojua wana nguvu kubwa sana, washaipeleka redio mpaka juu kwa sababu ya joto kutoka chini. Kwa hiyo sio mbaya na watu wa juu pia tukafikiria jinsi gani tunaweza tukawaburudisha hata kwa asilimia fulani.
Tutegemee kumuona lini Jonijoo?
Aisa naiacha kwa management.
Okay.
Hiyo kwa management nafikiri watakuja na plan rasmi na it won't take long kwa sababu ni kitu ambacho kishapangwa siku nyingi. Kwa hiyo sidhani kama itachukua muda mrefu.
Tafsiri ya ile video ambayo umeweka, ambayo ni kama kina Gerard, Mpoki pamoja na Steve wameenda kumtoa jela, imetafsiriwa kama Jonijoo alikuwa kifungoni alipokuwa Wasafi. Ni message ilikuwa inamaanisha hivyo pia?
Hapana. Mimi kama mfanyabiashara kila kitu ni opportunity.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo hiyo ni series ya TV ambayo ina episode nyingi tu, hata kesho na post episode nyingine.
Okay.
Kuna episode kama 37 hivi. Kwa hiyo tumetake hiyo kama tu ndo njia ya kuintroduce series yetu, lakini haimaanishi
Majay, watangazaji kuondoka kuhama kwenye station nyingine ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara, na wewe pia hii imewahi kukutokea baadhi ya watangazaji kwenda sehemu nyingine. Kama mmiliki wa radio na mkongwe wa muda mrefu, unajisikiaje pale ambapo mfanyakazi ama mtangazaji ambaye alikuwa anapendwa anapohama? What's the feeling yani wewe mwenyewe?
hivyo. Feeling ni mbaya kwa sababu mtangazaji akishakaa kwenye kituo chako muda mrefu ni kama mwanao.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo ukiachilia mbali kwamba utamiss content yake, lakini utamisi mwanao ambaye ulikuwa unakutana naye kila siku asubuhi, anakuja kukusalimia ofisini. Inawezekana kuna wengine walikuwa wanachangia mawazo kwa walimu watatu kufikisha kituo hapo unapoenda. Kwa hiyo it's not a good feeling. I don't think so kama kuna kiongozi yoyote atasema mfanyakazi kuondoka ni good feeling, unless kama hana mapenzi na wafanyakazi wake.
Majay, ukiangalia sasa hivi vituo vingi vya radio ama tuseme media nyingi sasa hivi, kutokana na uchumi ulivyo, imekuwa ni ngumu kweli kuweza kusurvive. Baadhi ya radio zinayumba, zingine zinaamua kuacha, wanauza, wanafanyaje, lakini sioni EFM ikiyumba kwa kiasi chochote. Yani kitu gani ambacho kinafanya maintain ile status na kuendelea kukua zaidi? Growth naiona kila mwaka.
Ni love. Sisi tunafanya kitu ambacho tunakipenda. It's not 100% business. Business comes later, lakini kwanza lazima mapenzi ya kitu unachokifanya yaanze. Nafikiri wewe Sky ni creator.
Yes.
Ukiwa una create kitu, ukianza kufikiria nitapata shilingi ngapi, lakini ukicreate kwa sababu unapenda, mapenzi yako yatakufanya utengeze kitu kizuri.
Hawezi fanya.
Sisi tukiwa tunaenda tuangalie kipato kimeshuka au kimepanda. No, sisi tunaangalia tunachokifanya kinaenda, kinapokelewa, kinapendwa, and then hiyo biashara inakuja baadaye. So hiyo ni siri moja tu tunafanya kwa sababu ya mapenzi ya kitu ambacho tunakifanya.
Pressure ikoje kwa mmiliki, CEO, founder kama wewe kumiliki media kubwa kama hiyo, like on daily basis, yani unakuwa una pressure kiasi gani? Do you think ni kitu rahisi?
Ni pressure kubwa kwa sababu kuna msikilizaji anasikiliza redio yako kuanzia asubuhi mpaka usiku kila siku. So you have to be ahead kwa huyu msikilizaji.
Ahead of creative, ahead of content, ahead of thinking, kila kitu lazima ahead ili aendelee kuwa na chachu ya kusikiliza kila siku.
Yeah.
Kingine, familia kama ya EFM ni familia kubwa, ina watu wengi sana, so you have to think about your family pia. Alafu ukiondoa hivyo, kuna challenge kwenye biashara, competition ni kubwa, yeah. Kwa hiyo ni pressure kubwa mno. Kama huna mapenzi ya hicho kitu unachokifanya, unaweza ukakata tamaa, unaweza uka compromise na baadaye kitu kikashuka.
Na kwa nini wewe ni mwepesi sana kuamini mtu na kumpa majukumu makubwa sana ambayo naona watu wengine wanakuwa wanashindwa kuwa na moyo huo kudelegate majukumu makubwa?
Kwa sababu hata mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa wakati niko mwajiriwa, lakini mwajiri wangu hakuona huo uwezo wangu, na hatimaye sikuweza kutengeneza kitu kikubwa kutoka kwenye kituo, nikaja kutengeneza vitu vikubwa nikiwa nje. Kwa hiyo nafikiri leo ni fundisho kwangu kwamba ni lazima nitoe nafasi kwa mtu yoyote ambaye yuko mbele yako, kumpa hiyo nafasi afanye kitu kutokana na uwezo wake. Akishindwa sawa, lakini kwanza toa nafasi. Kwa hiyo mimi bwana, hata nikikutana na mtu akanielezea tu, nikiona ana kitu kidogo, kwanza nashukuru Mungu ni mwepesi wa kugundua talent ya mtu. That is one. Secondly, niko easy. Nikikaa na wewe masaa mawili matatu, lazima utakuwa free kunielezea kila jambo kwa sababu niko easy. Hainichukui muda mrefu kujua kwamba huyu anaweza kuongoza kitu au kusimamia jambo. Alafu kwa sababu mimi mwenyewe niko easy, inakuwa rahisi hata kumdirect mtu njia rahisi ya kwenda.
Okay.
Competition kubwa iko wapi kwa EFM? Ama nizitaje hizi radio mbili, Clouds FM na Wasafi FM kwa hapa Dar es Salaam.
I don't see if there is any competition between me and Clouds and Wasafi. Mimi na target audience tofauti kabisa na watu target yao. Kama mwanzoni mwenyewe ulivyosema kwamba mlengwa wa EFM na Jonijoo urahisi ni sawa, maana mwenyewe ushaona kwamba Jonijoo alikuwa kwenye mlengo tofauti, anakuja kwenye mlengo tofauti. So that means kwamba mimi sina competition na watu wawili. Najicompete mwenyewe kwa sababu Waswahili ni watu ambao wanapenda shughuli kila siku, hawana uwezo lakini wanataka vitu vizuri. Ambao unajikuta mpaka sasa hivi tunafanya event free, hazina kiingilio, gharama ya kuendesha event ni kubwa, lakini mwisho wa siku huwezi kumchajisha kiingilio. Kwa hiyo I compete by myself.
Kuna tatizo lolote lililopo kati yako na Diamond Platnumz na WCB?
Sidhani kama kuna tatizo lolote.
Okay.
Hatujai kukorofishana, hatujai kuvunjiana heshima, na sidhani kama nilishawahi kuomba nafasi au kuongea na Diamond akanikatalia au yeye kuniomba kuongea mimi nikamkatalia. No. So we don't have any issue unless kama yeye ana issue, lakini mimi kwangu sina issue yote.
Sawa, tuhamie kwenye Homa. Hongera sana kwa kuleta live shows kwenye TV. Hiyo ni bonge moja idea kwanza. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Inspiration ya kuja na kitu kama hicho ni nini? Nini ulitaka kuachieve?
Okay, Homa ni concept ambayo ni pana sana. Ni series ya matukio ya event ya indoor ambayo yako exclusive kuanzia msanii mpaka ma audience, na ina last kwa muda wa miezi 6 ikifunguka yote kamili.
Okay.
Lakini kutokana na hii janga lililotokea la corona tukaiadjust. Jina lilikuwepo hivyo hivyo Homa, ilikuwa inaitwa Homa na ilikuwa inatakiwa ianze mwezi wa 6 mwaka huu iende mpaka mwezi wa 12. Tuna break kwa muda wa miezi 3, tunarudi tena tunaenda. Lakini kwa sababu ikatokea janga la homa, tukasema hapa hatujui itakaa kwa muda gani, na shughuli hii ya kukusanya watu inaweza ikakaa muda mrefu.
Okay.
The name of the show is Homa, na sasa hivi kuna homa mapafu. Sema this is the right time to introduce. As I said before kwamba kila kitu kwetu ni opportunity, na ndio maana unakuta neno kama homa limeenda haraka kwa sababu ndio neno ambalo linazungumziwa sasa kutokana na issue ya corona. Alafu ile stay home, tukasema sasa bora tu introduce live band, nice set, sound nzuri, location proper, mtu awe nyumbani akiwa anakuwa entertained. At the same time nikafikiria kwamba kwa muda ambao usiojulikana hakutokuwa na mikusanyiko. Hawa wasanii watadisplay wapi uwezo wao? Watakuwa na practice wapi? Wataweza kujipima wapi? Nikasema this is the right time kuwatengenezea platform, hata kama kuna tatizo. As you can see sasa hivi kuna shida, lakini Ijumaa msanii anatoka anaenda kwenye stage ana perform kama anaimbia watu milioni 1, which is a good thing for artists.
Sipate picha kama ingekuwa na audience kwa sababu labda hili janga lisingekuwepo. Nadhani Homa ingekuwa homa kweli kweli.
Yaani bosi, hii kitu tuombe Mungu janga lipite, tuifungue hata robo tu, maana hapa hiyo ni asilimia chache sana ya concept ya homa. Tukifungua hata robo, tunafikiri wewe mwenyewe utasema bana, mimi naomba niwe pate hawa watu kila siku.
Exactly. Mimi ni mlevi sana wa live performance mzee. I say hongera sana na nikupongeze pia kwa kuinvest sana kwenye sound.
Asante sana, asante sana. Na hiyo investment ya sound, light and stage yenyewe pia ilikuwa nimeifanya kwa sababu ya concept ya homa.
Yeah.
Yaani wakati tunaenda kununua vitu, ilikuwa tunaenda kununua baada ya kuchora hiyo concept ya Homa.
Okay.
So I went to buy equipment because of Homa. Ndio maana ilikuwa rahisi hata tulivyoivunja vunja tukaweza kupata seti kirahisi ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza akaifanya sasa hivi hapa Tanzania, kwa sababu ilikuwa tayari ipo kwenye plan. Kwa hiyo ukitaka kuicompete nayo, maana lazima sasa hivi utoke hapo uende China ukanunue vitu vilete hapa ndio uweze kupata hicho ambacho mimi nakitoa hapa sasa.
Ambacho sio kitu rahisi mzee.
Takes time. Takes time.
Mwisho kabisa Majay, naona Lulu ana passion kubwa sana ya DJ na mara nyingi nimeona akipractice. Ni kitu kiko serious kwake na pengine tunaweza tukamuona akifanya kitu kama DJ.
Anapenda sana na yuko kwenye practice karibu kila siku.
Okay.
Na kitu ambacho nakiaminia kwamba siku akianza kutoka nje atafanya vizuri, sababu ana selection nzuri sana ya nyimbo.
Okay.
Unajua ndugu zetu wao wana muda sana kufuatilia kusikiza nyimbo nini.
Of course. Of course.
Kwa hiyo ni kitu ambacho anakipenda mno na I believe siku akianza kutoka public watu watampenda mno.
Ana match beat nini, beat per minute zinakaa sawa Lura.
Safi, clear. Clear. Alafu sasa yule DJ ambaye atakuwa anapenda kuhype kwa sababu anapenda kupiga makelele pia kwenye mic. Yeah, anaweza kufanya entertainment nzuri once nikimfungulia aende huko nje.
Okay, bana, kila laheri kwake na wewe pia kama I think ni mentor wake, mwalimu wake, sio?
Yeah, nashukuru sana kaka.
Majay, nashukuru bana kwa muda wako, nimekupigia muda ulikuwa busy, na kushukuru na nikutakia usiku mwema kaka.
Naomba nikupongeze sana kwa kazi nzuri na kufuatilia. Wewe ni moja katika watu ambao wanatumia mitandao vizuri. Najua technology always ni opportunity kwetu.
Sure.
Ukiamua kuifanya iwe opportunity, inaweza kukujenga au ikakubomoa. Wewe ni moja kati ya wale watu ambao wameona wamechukulia technology kama ni part of your life na inaweza ikabadilisha maisha yako ikakuingizia kipato. Hongera sana sana sana.
Nashukuru sana kaka, na kama hujui ni kwamba unani-inspire kwa kiasi kikubwa sana, na mimi napenda naota nije nifike ulipofikia wewe.
Haina shida. Katika kitu ambacho ukijui, nafuatilia kazi zako naziamini mno.
Nashukuru sana kaka.
Kazi njema.